Na gazeti Bingwa ukurasa wake wa mbele limeandika Yanga yaleta beki kisiki Mcameroon, ana nguvu balaa, mwili nyumba, Kanavaro yondani matumbo joto. Ni habari katika ukurasa wa mbele na habari picha ikimwonyesha mchezaji mpira wa timu ya Yanga kutoka Cameroon akifanya mazoezi kwenye uwanja wa Karume jijini Dar es Salaam hapo jana. Pedro bado Masatu kutua Manchester United ni habari katika ukurasa wa 19. Olunga, ubora wa Yanga umechangia mafanikio yangu ni habari katika ukurasa wa pili. Niyonzima Yondani wayeyuka Yanga, habari pia inapatikana katika ukurasa wa pili. Kerr apata combination hatari ni habari katika ukurasa wa mbele, habari picha ikionyesha wachezaji wakifanya mazoezi. Na tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika Yanga yaleta beki kisiki Mcameroon, Kerry apata combination kali, Azam yaiendea Yanga Zanzibar, Niyonzima Yondani wayeyuka Yanga, Kondo ukimpita wawa wewe mwanaume, Bosi Friends Rangers mwagia sifa lukuki Boban, Kavumbagu atamba ubingwa Kagame, salamu ligi kuu bara, Mkwasa Kagame imenipa kikosi kipya Stars, kiungo Gor adai Azam waliwazidi ujanja. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa umeandika Wenger, ushindi umewasaidia wachezaji kisaikolojia, ndio basi tena. Angel Di Maria atua Qatar kukamilisha usajili wake na PSG. Na tukilitazama gazeti Mwanaspoti asubuhi ya leo limeandika mbona shega tu, Azam wakoga mihela, habari ni katika ukurasa wa pili. Wenger Mourinho bifukali, habari katika ukurasa wa 24. Tetesi za mastaa Di Maria apimwa afya Doha kwa ajili ya PSG. Na Pedro akija tu ubingwa, kiungo Mzimbabwe amkuna kocha Simba. Rogers apagawa na Benteke, Mourinho dharau ama atupa medali, ukurasa wa 18. Na tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika mbona mambo shega tu, Mzimbabwe amkuna kiongera Simba wategeana. Tambwe umemsikia Manula ni katika dakika 90. Azam wakoga mihela bwana, kocha Mkwasa njia panda. Ukurasa wa tatu, Simba wapishana na bahati, Oluga aende zake tu. Mwadui imeiva kila idara, msafara Mfaransa kumradhi awasaka Kaseja na Galas. Taswa ya shinda yaomba wadau. Na tukiingia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti umeandika bifu kali, ugomvi wa Mourinho Wenger sasa hadharani. Ni habari katika gazeti Mwanaspoti ukituhitimishia uchambuzi wa magazeti yaliyoandika habari za kimichezo. Na tukilitazama gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu asubuhi ya leo, ukurasa wake wa mbele limeandika Mbowe aeleza aliko Dr. Slaa, asema amefanya naye mazungumzo ya kina, mgombea urais kuteuliwa leo. Na habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili kukiwa na nukuu hapa ya Mbowe akisema tumekubaliana na Dr. Slaa apumzike kwa muda, sisi tuendelee. Pindi atakapokuwa tayari ataungana nasi mbele ya safari. Hatuwezi kuzuia mabadiliko kwa sababu ya Mbowe au Slaa. Mwisho wa kunukuu. Na habari picha inaonyesha mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe akizungumza katika mkutano wa wajumbe wa baraza kuu la chama hicho wakati wa ufunguzi jijini Dar es Salaam. Mabao ya mkono yaitikisa CCM, Busega Zanzibar, Rufiji hali si shwari, kura za maoni za porwa. Dr. Ndugulile ambwaga mtoto wa kigogo viongozi wa haha. Ni habari katika ukurasa wa mbele hapa, inapatikana ndani katika ukurasa wa 4, na habari picha inaonyesha katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Nape Nnauye anayedaiwa kuasisi kauli ya bao la mkono. Mgana Msindai kujiunga Chadema leo, Mourinho amchokoza Arsene Wenger. Ni habari pia zinapatikana ndani ya gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Ukurasa wa pili umeandika Mbowe aeleza aliko Dr. Slaa, Nape abeza kuondoka Edward Lowassa. Na ukurasa wa tatu umeandika Mgana Msindai kutua Chadema leo. Huyu ni mwenyekiti wa wenyeviti wa Chama cha Mapinduzi CCM, na Hashim Rungwe achukua fomu ya kuwania urais. Ukurasa wa 4 umeandika mabao ya mkono ya itikisa CCM, Makinda shahada za kura zitumike kwa maslahi, TAA yatoa ufafanuzi kukatika umeme Mwanza. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti Mtanzania umeandika Uwoya apita kura za maoni Tabora mjini, na Azam yafunika rekodi Simba Yanga Kagame, Pluijm mapambano yanaendelea. Na tukilitazama gazeti Nipashe ukurasa wa mbele limeandika Mbowe afunguka aliko Dr. Slaa. Ni habari pia ambayo imewekwa katika ukurasa wa mbele kama ambayo tumeiona katika gazeti Mtanzania. Habari picha pia ikimwonyesha mwenyekiti huyo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akizungumza katika kikao cha baraza kuu la chama hicho kilichofanyika jijini Dar es Salaam hapo jana. Mzee Kisumo afariki dunia ni habari katika ukurasa wa mbele. Vita ya kura CCM ni habari hapa ikionyesha inapatikana ndani katika ukurasa wa 8.
Na kuna habari picha hapa ikionyesha watu kama wamekunjiana ngumi hivi. Yusuf Manji nusura akamatwe na TAKUKURU ni habari katika ukurasa wa mbele pia wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika wapiga kura milioni 2.6 waandikishwa BVR Dar es Salaam. Dr. Magufuli kuchukua fomu za urais leo. Mgombea urais Jahazi Asilia aahidi makubwa. Rungwe achukua fomu za kugombea urais. Na ukurasa wa nne umeandika Mkapa aanguka, silaha kipi Warioba kidedea. Manji nusura akamatwe na TAKUKURU. Umeme wa gesi Kinyerezi kuanza uzalishaji Septemba. Wanaharakati kutoka Ulaya kutembelea wakikusanya taka. Ofisa uhusiano wa KCB ashtakiwa kwa kugushi. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti Nipashe umeandika Yanga kuvuna milioni 312 South, Stewart makombe zaidi yanakuja Azam. Mbinu za Mourinho za mtokea Pwani ni habari katika ukurasa wa 29, na habari picha ikimwonyesha mshambuliaji wa Yanga Mliberia Pa Sherman akisaini mkataba na baadaye kubadilishana hati hizo na viongozi wa klabu ya Mpumalanga Black Access ya Afrika Kusini hapo juzi. Na tukiingia katika gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, ukurasa wa mbele umeandika Mbowe afichua kilichomsibu Slaa, Juma Duni Haji atajwa mgombea mwenza wa Lowassa. Habari katika ukurasa wa mbele, habari, picha ndogo ikimwonyesha Dr. Wilbrod Slaa na picha nyingine hapa ikiwa ni picha maarufu tumeiona katika magazeti yote yaliyotangulia ya mwenyekiti wa Chadema akizungumza na kamati kuu ya chama hicho. Wapambe wa kamati Chegeni watwangana ni habari katika ukurasa wa 4. Polisi waandaa bao la mkono ni habari katika ukurasa wa 6. Sherman kama Ngasa South, John Magufuli kuchukua fomu leo. Ukurasa wa ndani wa gazeti Tanzania Daima umeandika Mbowe afichua kilichomsibu Slaa ni habari ambayo imepewa nafasi kubwa katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Wajumbe wamzungumzia Dr. Slaa. Kuna nukuu inasema Dr. Mwache apumzike ila ana uhuru wa kufikiria. Ujio wa Lowassa ni jenerali aliyesalimu amri na aliyekuja na vifaa na siri, hivyo apigwi risasi, ila tunampongeza kwa maamuzi magumu. Ukurasa wa 4, wapambe wa Kamani Chegeni watongana, mwalimu matatani kwa ushirikina, Kamani Chegeni Nape azungumzia uchaguzi. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika Sherman kama Ngasa South, vilio vicheko wanamichezo, kura za maoni, Azam FC kuwafuata Simba huko Zenji. Habari picha inamwonyesha nahodha wa Azam FC John Bocco akipokea kitita cha dola za Marekani 30,000 ikiwa ni zawadi ya mshindi wa kwanza baada ya kuifunga Gor Mahia ya Kenya mabao 2-0 katika mchezo wa fainali ya kombe la Kagame uliofanyika kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam hapo juzi.